Tunapoendelea leo katika wasifu wa Daudi, tutagundua mtu ambaye alifikiri tofauti sana na ulimwengu uliomzunguka. Watu waliodhani kwamba wangeweza kupata kibali chake kwa kufanya jambo baya watashangaa. Na watu waliotarajia Daudi afurahi kwa maangamizi ya maadui zake wa maisha yote watashangaa kumwona akilia badala yake. Daudi anatukumbusha kwamba kama wafuasi wa Yesu Kristo, mawazo yetu, vipaumbele vyetu, mitazamo yetu inapaswa kuwa tofauti sana na ya ulimwengu. Akili zetu zinapaswa kuelekezwa kwenye mambo ya juu, sio kwenye mambo ya duniani. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Sasa kwa vyovyote vile, wapendwa, Daudi hakuwa mkamilifu. Alikuwa kwa kweli mwenye dhambi kama wewe na kama mimi. Na hilo litaonekana hapa katika sura hizi za mwanzo za 2 Sauli. Sasa sura ya 3 ya 2 Sauli inapoanza, mstari wa 1 unatupa habari hii. Kulikuwa na vita virefu kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Na Daudi alizidi kuwa na nguvu zaidi na zaidi wakati nyumba ya Sauli ilizidi kudhoofika, dhaifu zaidi. Familia ya Daudi pia inapanuka katika kipindi hiki cha miaka 6. Wana 6 wanazaliwa kwake wakati bado yuko Hebroni. Kwa kusikitisha, hii ni matokeo ya Daudi kuchukua wake 6 tofauti. Sasa baadhi ya watu wanajaribu kutetea ndoa nyingi za Daudi hapa, lakini Daudi anakiuka wazo la Mungu la ndoa kati ya mume na mke. Endelea tu kusoma kwa njia na utaona hilo. Baadhi ya wana wa Daudi waliotajwa hapa katika mistari ya 2 hadi ya 5 wataingiza katika ufalme, katika nyumba hii, mauaji, ubakaji, kisasi na hata uhaini. Ndoa nyingi, wapendwa, daima huleta mateso na wivu na mgawanyiko katika familia. Sasa tunaambiwa hapa kwamba nyumba ya Sauli chini ya mwana wa Sauli Ishboshethi inakuwa dhaifu, nyumba hiyo. Lakini huyu jenerali anakuwa na nguvu zaidi. Na wakati Jenerali Abner anachukua hatua hapa na kuchukua suria wa Sauli kwa ajili yake mwenyewe, Ishboshethi anamkabili. Sawa. Abner anakasirika na kubadilisha upande. Anaandika kwa Daudi hapa katika mstari wa 12, Abner alituma wajumbe kwa Daudi akisema, ardhi ni ya nani? Fanya agano na mimi, na tazama, mkono wangu utakuwa pamoja nawe kukuletea Israeli yote. Sawa, Daudi anakubali pendekezo la Abner kwa sharti moja, kwamba Abner amlete Daudi mke wake wa kwanza, Mikali. Na kwa huzuni ndivyo Abner anavyofanya. Anamchukua Mikali kutoka kwa mume wake wa sasa na kumtuma kwa Daudi. Kisha Abner anawahimiza viongozi wote wa Israeli kutoa utii wao kwa Daudi. Na hii inasababisha mkutano wa viongozi hapa Hebroni, ambapo Abner anatoa ahadi hii kwa Daudi katika mstari wa 21. Nitaamka na kwenda na nitakusanya Israeli yote kwa bwana wangu mfalme, ili wafanye agano na wewe na uweze kutawala juu ya yote ambayo moyo wako unatamani. Daudi, tunaambiwa, alimwacha Abner aende na akaenda kwa amani. Sasa wakati jemadari wa Daudi Yoabu anaporudi Hebroni na kugundua kilichotokea na jemadari Abner, hafurahii kabisa, kwa sababu Abner alikuwa amemua kaka wa Yoabu miaka iliyopita vitani. Kwa hivyo Yoabu anajaribu kumshawishi Daudi kwamba Abner ana nia nzuri. Inaonekana afanikiwi kumshawishi Daudi kwa sababu analazimika kupanga mpango wake mwenyewe kumvutia Abner kurudi Hebroni bila Daudi kujua. Na wakati jemadari Abner anapofika akidhani kwamba jemadari Yoabu atapuuza yaliyopita, Yoabu anamuua Abner. Yoabu analipiza kisasi, lakini pia ameondoa mshindani anayekuwa kwa nafasi yake kama jemadari katika jeshi la Daudi. Sasa Daudi anapojua kile ambacho Yoabu amefanya, anataka kila mtu ajue kwamba Yoabu ana hatia ya mauaji haya. Pia anataka kila mtu ajue kwamba hakuwa na uhusiano wowote na hilo.
Kwa hiyo anawaambia watu hapa katika mstari wa 31, chaneni nguo zenu na vaeni magunia na ombolezeni mbele au kwa ajili ya Abner. Mstari wa 37 una rekodi wote Israeli walielewa siku hiyo kwamba haikuwa mapenzi ya mfalme kumua Abner. Sasa tuna kila sababu ya kuamini kwamba huzuni ya Daudi ni ya kweli, lakini pia ilikuwa muhimu kisiasa kwamba kila mtu ajue hakuwa na uhusiano wowote na mauaji ya jemadari mkuu wa Israeli. Unaona, hilo lingeweza kusababisha makabila ya kaskazini ya Israeli kukataa kumfuata Daudi kama mfalme wao. Naam, kifo cha jemadari Abner hapa kinahakikisha kuanguka kwa mfalme Ishboshethi. Na sura ya 4 inapoanza, mstari wa 1 unatueleza kwamba ujasiri wake ulipungua na Israeli yote ikashangaa. Sasa kama hatujapata mauaji na njama za kutosha kwa somo moja leo, kuna zaidi ya kutokea. Askari wawili wa Israeli wanaamua kwamba Daudi atakuwa mfalme na itakuwa kwa manufaa yao kumua mfalme Ishboshethi wao wenyewe. Wanaingia katika nyumba ya mfalme mchana wakati anapumzika na wanamua. Mstari wa 7 unasema walimuua na kumkata kichwa. Walileta kichwa cha Ishboshethi kwa Daudi huko Hebroni na wakamwambia mfalme, hiki hapa kichwa cha Ishboshethi mwana wa Sauli, adui yako, aliyekuwa akitafuta maisha yako. Bwana amemlipizia kisasi bwana wangu mfalme leo hii juu ya Sauli na uzao wake. Hebu niwaambie, wamemkosea mfalme Daudi. Daudi anawaambia hapa katika mstari wa 11 kwamba wameua mtu mwenye haki katika nyumba yake mwenyewe, na kwa hilo anawapa adhabu ya kifo. Daudi ni shujaa, lakini pia ni mtu wa heshima na haki. Mauaji ni mauaji. Iwapo Daudi atanufaika nayo, basi hilo halina umuhimu. Daudi hayuko tayari kuruhusu mauaji haya yasipate adhabu. Inanikumbusha kwamba maadili yanayoongoza ulimwengu leo ni haya: mwisho unahalalisha njia. Fanya chochote unachoweza kufanya ili kufanikiwa. Kanyaga watu, waondoe njiani, wasagasagi, wasingizie, mradi tu wapite na ufike kileleni mwa ngazi. Basi Daudi si kinga dhidi ya aina hiyo ya majaribu hapa. Lakini tunamwona akionyesha mtazamo wa kiungu na imani kamili katika wakati wa Mungu. Ana uhakika kwamba Bwana atatimiza ahadi zake kwake na kumfanya kuwa mfalme wa Israeli. Muhimu zaidi, Daudi anajua kwamba Mungu hahitaji msaada wake. Tangu siku ile wakati Sauli alipompaka mafuta Daudi kijana kuwa mrithi wa Sauli kama mfalme wa Israeli, Daudi ameonyesha heshima kubwa kwa wale walio katika nafasi za uongozi, hata wakati hawakustahili heshima hiyo. Unakumbuka jinsi alivyokataa kuinua mkono wake dhidi ya Sauli. Unakumbuka hata wakati Sauli alijaribu kumua, Daudi hakurudisha hilo. Na hapa sasa mfalme Ishboshethi ameuawa. Tazama Daudi akionyesha neema ya ajabu hapa katika sura ya 4. Kwa kweli, wacha nirudi kwenye mstari wa 4 unaosema, Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana ambaye alikuwa kilema miguuni. Alikuwa na umri wa miaka 5 wakati habari kuhusu Sauli na Yonathani zilipotoka Yezreeli, na mlezi wake akamchukua na kukimbia. Na alipokuwa akikimbia kwa haraka, alianguka na kuwa kilema. Na jina lake alikuwa Mefiboshethi. Sasa mstari huu umejaa maana, wacha ni uvunje. Ingawa Sauli na mwanawe Ishboshethi walimpinga Daudi, Daudi alikataa kulipiza kisasi kwa nyumba ya Sauli alipokuwa mfalme. Mwana wa Sauli Yonathani alikuwa rafiki wa karibu sana wa Daudi. Na sasa hapa tunaambiwa kwamba Yonathani ana mwana ambaye alinusurika miaka yote hii, lakini alikuwa amejeruhiwa katika ajali. Daudi sasa anaonyesha wema kwa kijana huyu mlemavu anayeitwa Mefiboshethi na hatimaye atamwalika kuishi katika ikulu pamoja na Daudi na familia yake. Fikiria wana wenye nguvu wa Daudi wakija kula mezani, halafu unakuja ule mlio wa magongo ya Mefiboshethi anapojikokota kuingia kwenye chumba cha kulia chakula na kujiunga na familia ya mfalme kwa chakula cha jioni.
Hebu nikuambie, hii ni picha ya wewe na mimi tukiwa tumepooza na dhambi, tukiwa vilema kiroho, lakini tumeokolewa kwa neema ya Mungu, tukiwa tumealikwa kwenye meza ya mfalme kama mwanachama wa familia yake. Na hiyo ni familia kwa njia ambayo itaendelea milele. Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.